الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه، ونؤمن به ونتوكل عليه ونثني عليه الخير كله، نشكره ولا نكفره ونخلع ونترك من يفجره. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونخفض، نرجو رحمتك ونخشى عذابك، إن عذابك الجد بالكفار ملحق. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا ند له ولا وزير له ولا معين له، الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، الأول بلا بداية والآخر بلا نهاية، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا ومعلمنا محمدا رسول الله، ونشهد بأنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزاه ربه خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين. أما بعد، Baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, أسأل الله تعالى كما جمعنا في هذا البيت أن يجمعنا في جنات الفردوس مع سيدنا Muhammad. Leo biidhnillahi tunaingia katika mwaka wa 7 min alhijra, mwaka ambao mkataba wa Hudaybiyah uliashiria ndio mwaka wa kuja kufanya umra, na mikataba ilikuwa ikitekelezwa kwa pande zote mbili. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama ilipofika mwaka wa 7, mwezi kama wa mwaka jana waliozuiwa kuingia Maka, aliwakusanya masahaba zake wale wote ambao walishindwa kufanya umra au walizuiwa kufanya umra mwaka jana, na wakaongezeka na wengine wakawa masahaba 2000. Mwaka wa 6 walikuwa watu 1400, lakini mwaka wa 7 ambayo historia imeiita umra hii umratul qada, yani umra ya kulipwa, kana kwamba ile umra yetu iliyopita haikuwa, sasa tunailipa, ndio ikaitwa umratul qada, yani tunaikidhi ile umra ambayo hatukuweza kuitekeleza. Wathiqa au mkataba ulisema waqfu alharbi 10 sanawat, simamisheni vita kwa muda wa miaka 10. Waqfu alharbi 10 sanawat. Ikasema an tauda fi amika hadha wa tarji ila al-umra fi al-am at-tali, uondoke urudi zako Madina katika mwaka huu, utakuja kufanya umra mwaka ujao. Yote aliyakubali Bwana Mtume, pamoja na kwamba masharti au madai walioyaweka makafiri yalikuwa ya uenevu kwa Waislamu.
Bunud zilikuwa zinawapendelea wao zaidi kuliko Waislamu. Na pamoja na hayo, kwa sababu mtume ana malengo, akakubali. Lakini sio kila pahala unakubali au unalainika. Kuna pahala inabidi ulainike kwa sababu umetizama mbele zaidi. Kuna mahala inabidi usilainike kwa sababu pia umetizama mazingira. Kuna kipindi Saidina Ali aliambiwa panda katika mgongo wa Mtume, na katika mgongo wa Mtume kuna kitu kinaitwa khatamun nubuwa, muhuri wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuona tabu Saidina Ali kukanyaga katika mgongo wa Mtume na kuvunja baadhi ya masanamu katika Al-Kaaba. Na muhuri wa Mtume katika bega lake, ambayo ndio dalili ya utume wake, ni kitu kimoja kitukufu vile vile, ni mwili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini hakuona tabu kupanda pale. Lakini siku alipoambiwa kifute kilima cha Muhammad Rasulullah, akaona tabu. Na ukikompea mawaqif hizi mbili zote ni mawaqifa jalila ambazo Saidina Ali zote alitasarraf kutokamana na mazingira yake. Anapokuambia baba, hebu nikanyage, unaonaje kumkanyaga baba yako? Lakini itategemea mazingira yenyewe, kuna nini pale? Kuna kuvunja masanamu yanayoabudiwa, kuna kitu gani kinaendelea pale? Kuna kadhia kadha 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 kadha. Mikataba hii yote ilikuwa inawapendelea wao, na Mtume alikubali. Mwaka ujao hauko mbali, na ukafika, Waislamu wakawa wana ahadi kwamba wanarudi kwenda kuitekeleza umra. Mtume akaandaa jeshi, sio la vita, lakini akiba ya maneno akaandaa wanajeshi 200 wakiongozwa na Muhammad ibn Maslama. Hao walipewa silaha. Sisi tunakwenda umra, lakini tusiende hivi hivi, kwa sababu makafiri ni watu wasioaminika. Sisi tunaweza tukatekeleza ahadi na mikataba tuliyowekeana, lakini wao ni watu wa khiana. Kwa sababu Abu Bakar alimuuliza Mtume, ya Rasulullah, hawa wanajeshi 200 wa nini? Wote wako juu ya farasi na sisi tunakwenda umra. Na mikataba ilisema kwamba mwaka ujao tuje hapa kufanya umra tu, wala yahmilu ahaduna aya silah, na mtu asibebe silaha aina yoyote. Na huko kuingia kwetu, namkuthu biha thalathata ayyam, tutakaa siku tatu tu. Sasa mbona umechukua wanajeshi 200 hawa na umewapa silaha? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ana lan astamila silah, mimi sitotumia hizi silaha, lakini akhafu alghadr min alkuffar, nazichukua kama akiba kwa sababu naogopa khiana kutoka kwa makafiri. Ameshawajua Mtume. Kwa hiyo kuna wakati pengine tunaweza kuzihitaji kuzitumia. Tukizihitaji sio tena mpaka turudi Madina, tutafika Maka, tutatafuta pahala, tutaziweka, tutaingia vile walivyotaka wao, lakini silaha tunajua tumeziweka pahala fulani. Wakibadilisha misimamo waliokuwa nayo mwaka jana wakatupiga vita, haziko mbali nasi silaha zetu, tunakimbia, tunachukua, tunafanya kazi yetu. Umeona kiasi gani Mtume sala sallam anavyokuwa shujaa. Kuna watu nafikiri Muislamu ndo mtu wa kudanganywa danganywa tu, kazi yake tu ni ibada ibada tu, hana hata ile yakadha na mipango yake. Lazima ujue mazingira unayoishi nayo, uwajue watu wako hawa ni watu aina gani. Mtume anawajua vizuri jamaa zake, mara wanabadilika.
400,000 isipokuwa waliokufa wakatoka na wakaongezeka wengine wakawa watu 2,000. Wakatia nia ya umra, wakaondoka Madina wanakuja zao Makkah al-Mukarrama. Walipokaribia kuingia Makka, Makuraishi walikwisha kupata habari kwamba Muhammad anakuja. Wako katika Darun Nadwa, jumba la mikutano, wakaambizana, bila shaka watakapoingia hapa watoto wetu, wake zetu, watu wetu wataathirika kwa njia moja au nyingine, kwa namna watakavyowaona wanafanya ibada zao. Ile picha tu ya kutizama wanavyoabudu, wengine wanaweza kusilimu hapa. Maana Muislamu anaposali mambo yake yote yanapendeza. Anapokuita Muislamu katika sala, anakuita kwa sauti nzuri, adhana. Na imamu anapokusalisha anasalisha kwa sauti nzuri na qiraa kizuri. Na mtu anapokufa anakufa, anastiriwa, anakwenda kuzikwa kwa njia nzuri. Kuna watu wanaingia katika Uislamu kwa sababu ya maziko tu. Kuna watu wanaingia katika Uislamu kwa jinsi watu walivyomhandle maiti wao. Uislamu ni kitu kikubwa sana. Bali kuna bibi mmoja Mwingereza alipiga shahada katika university aliyokuwa akisoma, walikuwepo wa Misri pale. Sasa siku zote yeye alikuwa anawasikia wale wa Misri wanazungumza lugha yao ile ya Kimisri. Basi yeye anafurahi kusikia lugha ya kigeni kama ile. Akiwaona wanaongea anakaa karibu nao ili apate kusikia ile lugha. Sasa wale wa Misri wakimuona anakuja, wanabadilisha lugha, wanaongea Kiingereza. Sasa anakereka. Mwisho akawaambia, kwa nini nyie kila mnaponiona mimi nakaribia karibu yenu mnabadilisha lugha? Hamjui kama mimi napata utamu wa kusikiliza lugha yenu hii? Wale wakamwambia, mtume wetu alitukataza kwamba tukiwa watu watatu, wawili wasiongee bila ya mtu watatu kujua wanaongea nini. Hii hadithi ya Mtume, idha kuntum thalatha fala yatanajja ithnani duna thalith, mkiwa watatu wasinong'one, wasiongee watu wawili lugha wanaoijua wao wawili tu, watatu wao akawa anazungusha macho huku na huku, masikio anataka kuyapanua yawe makubwa kiasi gani asikie, lakini hasikii, anapata tabu, sijui anasema nini, sijui anataka kunikaba hawa, sijui ananipi. Lakini Mtume saa salam anasema ongea lugha wanayosikia wote. Kwa hiyo wewe unakuja maskini, hujui Kiarabu, sisi inabidi tuzungumze Kiingereza wanachosikia wewe. Hivi ndivyo wanavyosema mtume wenu. Nasema naam. Nasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna hadha ar-rajul rasulullah. Napiga shahada kwa akhlaq tu alizofundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa hivi unavyoonyesha ukarimu wewe, unamwalika huyu, unamwalika huyu, wenzetu hawana mambo haya tena, wanaona mtu wa ajabu. We kazi yako kualika watu kuja kula tu, hujui kama siku hizi maisha magumu, wewe ufanye budget. Wao wana ugonjwa unaitwa budget. Akiondoka nyumbani ameshapanga mwezi mzima chakula cha mke wake na watoto wake wawili. Ukitaka kwenda kwake atakwambia labda kuanzia mwezi ujao, kwa sababu sasa hivi bajeti yangu. Lakini sisi tunaambiwa man fattara saiman, mwenye kumfutarisha aliyefunga, falahu ajruhu wa ajruhu, atachukua ujira wake, min ghairi an yanqusa min ajrihi shay, bila kupungua. Wa kana nabiyu ajwada nnas, na alikuwa mtume mkarimu kuliko watu wote. Wa ajwada ma yakunu fi shahri Ramadhan, na ukarimu ulikuwa ukizidi katika mwezi wa Ramadhan. Kwa hiyo bakhili si katika Waislamu, kwa sababu sio akhlaq za Muislamu ubakhili. Usiwe bakhili, angalau hata kumfutarisha mtu mmoja unashindwa, kumpa sadaka unashindwa. Albukhl, Mwenyezi Mungu ameutia dosari na doa ubakhili katika Qur'an.
Akasema, wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahumullahu min fadli huwa khairan lahum bal huwa sharrun lahum, wasidhani mabakhili kwamba ni kheri kile wanachokifanyia ubakhili, ni shari kwao. Sayutawaquna ma bakhilu bihi yawm alqiyama, mali walizozifanyia ubakhili zitatengezwa chombo maalum kama ndoano, alafu wachukuliwe waangikwe nayo kama nyama bucha. Ni mali yao waliofanyia ubakhili. Katika umma wa Kiislam, fihi unasun la yajiduna alghidha, kuna watu hawapati chakula, wanakuhitaji wewe uwalishe. Fa idha wajadu alghidhaa la yajiduna alkisa, wakija kupata chakula hawapati nguo ya kujifunika usiku baridi. Wa idha wajadu alkisaa la yajiduna ad-dawa, wakipata nguo ya kujifunika hawapati dawa ya kutibu maradhi yao. Hawa wote ni watu tunao, tunaishi nao. Sasa ikiwa ubakhili ndio uliotawala, hatuwezi kuishi. Qur'ani imeichukulia thamani kubwa sana jamii katika kuilisha, mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawauliza, wanaulizwa watu motoni, ma salakakum fi saqar qalu lam naku minal musallin wa lam naku nut'imu almiskin. Kwa nini mmeingia motoni? Kwa sababu hatukusali wala hatukuwalisha maskini. Bali Allah anasema, araaita alladhi yukadhibu bid-din fadhalika alladhi yad'u al-yatim wa la yahuddu ala ta'ami al-miskin. Bali Allah anasema, khudhuhu faghulluhu thumma al-jahima salluhu thumma fi silsilatin dar'uha 70 dhira'an faslukuhu innahu kana la yu'minu billahi al-azim wa la yahuddu ala ta'ami al-miskin. Kila pahala wanapoteswa hawakushughulika na kuwalisha maskini, walikuwa mabakhili. Wewe ndo unajisifu juu ya ubakhili wako. Anasema siku moja alipita mwanamke, mbele yake kuna janaza, jeneza linapelekwa makaburini, mtu anaenda kuzikwa maiti. Yule mwanamke alikuwa analia, anaomboleza, anamwambia maiti wake, alana yudhhabu bika ila baitin la firasha fihi wala ta'ama fihi wala maa fihi wala naru fihi au wala nuru fihi. Mwanamke anasema, sasa wanakupeleka katika nyumba isiyo taa wala nyumba isiyo chakula, nyumba isiyo maji, nyumba isiyo na godoro. Pembeni alikuwa baba na mtoto wake. Yule mtoto anamwambia baba, ila baitina wallahi yadhhabun, hawa unaonekana wanakwenda nyumbani kwetu. Kumbe yule bwana alikuwa bakhili, hata chakula nyumbani hanunui, maji hakuna, godoro hakuna. Mwanamke anasema nyumba ya kaburi, lakini kwa namna alivyoisifu ile nyumba, mtoto maskini akaona ndo kule kule kwetu wanapelekwa huyu maiti. Kumbe sio kwao, kwao kunafanana kama kaburini kwa ubakhili wa babake. Anamwambia baba, wanaenda kwetu hawa, mwanangu, wanaenda kuzika hawa wanakwerekwe.